Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi.
Chini taratibu. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, uweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ndugu yetu Maria ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo, sasa na siku zote na milele. Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu wa Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke kwa furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu Maria toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Kama vijana tusaidiane. Kwaya karibu tusindikize.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini hakika Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Baada ya mapadre na shemasi, naomba nitoe nafasi kwa baba mgane wa marehemu mzee wangu Mzee Donat. Karibu baba. Mtoto wa kike na mume wake, mtoto wa kiume na mke wake pia. Naomba mwakilishi pia wa familia ya Tarimo anakotoka mama, kaka na dada, familia ya Tarimo kutoka pale Kerio. Wajomba marehemu mama yetu, niombe mashangazi wa marehemu, amini watoto wa kaka na wale mashangazi zake, amini wale wa hapa nyumbani. Naomba nitoe nafasi kwa watoi familia ya Shirima, watoi familia ya Limo, watoi familia ya Kinamtenga. Kipekee naomba nitoe nafasi ya watoto wa ubatizo wa mama, wajukuu kiongozwa na mjukuu mkubwa hapa nyumbani Godi, na wajukuu wengine wa kike wakiongozwa na yule mkubwa wa kike. Mwenyekiti wa ukoo kwa niaba ya wanaukoo, mwenyekiti wa jumuiya, mwenyekiti wa shirika Legio Maria, mwenyekiti wa Rozari Hai, mwenyekiti wa Moyo wa Yesu. Naomba ni mwalike daktari ambaye alikuwa akimuuguza mama kwa karibu sana, Dr. Swai, tafadhali karibu sana baba. Marafiki wafanyabiashara wa Moshi waliomsindikiza ndugu yetu Godfrey, waliomsindikiza pia mzee Shirima, naomba msogee huku mkiongozwa na ndugu yetu Tuma na marafiki wengine wa pale stendi wafanyabiashara, karibu mweke udongo kwa haraka haraka. Marafiki mliotoka jijini Arusha, naomba wakilishi. Kuna wale waliotoka Dar es Salaam waliomsindikiza baba yangu Verani Njau, kuna wale waliotoka kule Mererani, naomba pia tafadhali kwa haraka haraka tuweke udongo. Nikitambua nafasi ya majirani, jirani moja kwa niaba ya majirani. Najua mama ana marafiki wengi. Kuna ndugu zetu pia waliotoka kule Mbeya, naomba mwakilishi. Tambua nafasi ya viongozi wa vyama na serikali, nimeona mwenyekiti wa kijiji hapa, lakini mzee wetu Wilbard ndio mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo ninaomba wale viongozi wa Emalia hapa tuweke udongo kwa heshima yake pia. Basi kwa utaratibu huu wa udongo tumefikia hapo. Vijana mlioko hapa tutakuwa tunarudisha, sorry, twende kule kwanza.
La Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu
Baba yetu, ufanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku.
zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Mwenyezi Mungu amempenda kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka kwa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Ninaomba vijana wenye nguvu tusaidiane na wataalamu wa mashine hii ili tuweze kushusha mwili wa mpendwa wetu. Bwana wa ufalme.
Maria, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunamwomba akupe furaha ya milele. Maria, wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Ni kutambua nafasi ya familia. Ninaomba wanafamilia msikae mbali, mtahusika kwenye kuweka udongo. Naomba nitoe nafasi kwa baba na mama wa mpendwa wetu. Baba na mama, babu na bibi, pande zote mbili, familia ya kina Shirima na familia hii ya kina Njau.
Nitambue nafasi ya watoto wake pia, kama yuko karibu hapa, naomba aje aweke udongo. Mtoto wa mpendwa wetu. Naomba nitoe nafasi kwa kaka zake baada ya mtoto yule pale, naomba pewe udongo aweze kuweka. Kaka zake kiongozwa na Godfrey na wenzi wao kwa wale waliooa. Dada mdogo wake wa kike pia naomba aje aweke udongo. Tambue nafasi ya shangazi yake na marehemu pamoja na mwenzi wake, shangazi na mwenzi wake. Tambue nafasi pia ya baba wakubwa na wadogo na wenzi wao. Mama ubatizo wa mpendwa wetu Mary Wilbard Njau. Kama ana watoto ubatizo pia naomba wasogee kuja kuweka udongo. Itambue nafasi ya wajomba anakotoka mama, familia ya kina Shirima, wajomba anakotoka mama, wajomba na wenzi wao, mama wadogo pia na wenzi wao. Naomba nitoe nafasi kwa viongozi wa vyama na serikali, mwenyekiti wa jumuiya, mwenyekiti wa ukoo, kiongozi wa msafara kutoka Arusha, kiongozi wa msafara kutoka kule Simanjiro, kiongozi wa msafara kutoka Dar es Salaam, kiongozi wa msafara kutoka jijini Mbeya. Naomba nitoe nafasi kwa viongozi wa mashirika ya kitume ambaye bibi ametuunganisha leo hapa kwa kuagana naye, lakini kuagana na mjukuu wake. Kwa hiyo naomba wale viongozi wa mashirika ya kitume tafanya uwakilishi pia hapa. Na nitambue nafasi ya waliosoma naye elimu msingi na elimu sekondari. Natambua na namna ya pekee kabisa marafiki wa ndugu yetu kaka yake marehemu Godfrey kutoka Moshi, walioko maeneo ya Moshi, marafiki waliokuja, naomba mweke udongo. Naomba nitambue nafasi pia ya majirani wawili kwa niaba ya majirani. Walimu, niliona walimu pia waliomfundisha, naomba msogee huku tafadhali. Na namna ya pekee alikuwa akipata huduma ya kiafya hapa nyumbani. Baba yangu Dr. Swai, niombe pia muuguzi Manjau na wale wauguzi wengine ambao walikuwa wakimhudumia kwa karibu hapa nyumbani, naomba mje muweze kuweka udongo tafadhali. Kwa mtiririko huu iliyopewa tumemaliza, naomba sasa mniruhusu. Naomba tuanze kurudisha udongo makaburi yote mawili, na zoezi hili litaendelea katika hali ya utulivu, ni nyimbo na sala. Naomba Rozari Hai mtuongoze kwa sala ya huruma ya Mungu. Rozari Hai naomba mtuongoze kwa sala ya huruma ya Mungu, na kwaya watatusindikiza kwa nyimbo. Sasa naomba nikukabidhi mic ili tuongoze kwa sala ya huruma ya Mungu na tushiriki pamoja sala hii ya huruma ya Mungu.
Ataiongoza Shemasi.
Shemasi, Haya, karibu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, sisi, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, kwa ajili ya mateso makali ya Yesu. Mungu wa Baba wa milele, tunakutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi sana, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kutulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, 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 kwa ajili ya mateso makali ya Yesu. Baba wa milele, tunakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi sana, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana. Raha ya milele umpe Bwana. Raha ya milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani. Kuandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Wakati huu niombe wakili paroko, naomba ushirikiane nao kusimika msalaba. Kwaya Godi, naomba lile la moyo lile pale nyuma kwa ajili ya babu, baba yangu mzee Donat, tafadhali, na ndugu zako, baba Donat na ndugu zake. Naomba wapewe maua rozi wale wanaomsindikiza, lakini baba atabeba ile ua la moyo. Liko huku baba, liko huku mbele huku. Pole sana mzee. Godi, sogea nalo mpaka pale ukamkabidhi ili avalishe kwenye msalaba. Watoto naomba msikae mbali, wa kiume na wa kike na wenzi wenu, na shada limeandikwa mama. Valisha hapo juu baba. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Ninaomba watoto wa kiume na wa kike wana shada moja limeandikwa mama. Naomba wapewe nili hapo nyuma mama. Hilo ni bibi. Naomba lile la mama, tusimame upande huu hapo. Watoto wa kiume na wa kike wote, shada lenu hilo hapo. Godi, naomba wakabidhi tafadhali. Shikeni pamoja. Watoto wote wa kiume na wa kike na wenzi wao. Valisha mbele ya msalaba, alafu mnashusha taratibu tu.
Unajua utaniuzi alafu utajisikia vibaya. Tulia, sijaita ndugu. Naomba tuweke pamoja. Furaha ya milele umpe e Bwana. Naomba msogeze mama. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Poleni na asanteni. Naomba nitoe nafasi ya kaka na dada familia ya kina Tarimo. Watoi naomba wafuate nyuma. Kaka na dada familia ya Tarimo naomba wapewe shada moja. Anakotoka mama, familia ya mzee Kibogoyo. Naomba wapewe. Mama tulia basi kidogo. Rudi nyuma kidogo. Naomba familia, kuna hili hapa la babu, shikeni hilo pamoja. Familia, asante. Naomba tuweke mbele ya jeneza hapa, yes, mbele ya msalaba. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Wajomba wa marehemu, mashangazi wa marehemu, naomba pewe pia shada moja. Natoa nafasi kwa watoi, familia ya Shirima, familia ya Limo na familia ya Mtenga. Watoi, familia ya Limo, Shirima na Mtenga, naomba wapewe shada moja. Wajukuu mtajiandaa, nitawaita muda sio mrefu. Familia ya Limo, familia ya Shirima, familia ya Mtenga. Hapo. Basi naomba nitoe nafasi kwa wajukuu, naomba mweke shada la bibi, shikeni pamoja. Sogea hapo. Wajukuu wote kwa umoja wenu. Sogea tena mbele kidogo. Haya. Kwa wale mlioko hapa naomba tuweke pamoja. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni, naomba tusogee pembeni kidogo. Naomba nitoe nafasi ya pekee ya watoto wa ubatizo. Watoto wa ubatizo wa mpendwa mama na bibi yetu. Hizo naomba wasogee, wapo wengi, wapewe shada. Mwenyekiti wa ukoo, naomba utakuja na lile shada la wanakoo. Naomba kwa namna pekee niombe Legio Maria, Rozari Hai na Moyo wa Yesu. Karibuni tafadhali. Ni maua rozi, lakini tuna shada moja kwa ajili yenu. Kiongozi wa msafara kutoka Dar es Salaam, Moshi, Arusha, naomba mjiandae hapo. Viongozi wa vyama na serikali, naomba pia sawa. Rozari Hai na mwanga milele mwangazie. Rozari Hai wameshakuja. Moyo wa Yesu naomba mfate. Moyo wa Yesu mkiongozwa na kiongozi wenu, karibuni tafadhali. Legio Maria, jiandae. Moyo wa Yesu, sogea. Sogea. Tunaomba njia hapo ili wakipita basi wanapita moja kwa moja. Tunaenda kule upande wa pili. Tunapamba, tunapita moja kwa moja. Weka, usizunguke tu, weka, tunapita moja kwa moja. Tuache njia wapite moja kwa moja. Weka ua twende. Wekeni ua twende. Tunapitia huko, tunapitia huko. Legio Maria, naomba wafuate nyuma. Tunapita moja kwa moja, tunaenda kaburi la pili kule. Nyuma yao naomba wawepo kiongozi wa msafara Mama Ana, naomba pia apite. Mama Ana, naomba tupite.
Usirudie njia hiyo jamani, tunapita hivi moja kwa moja. Usirudie hapo ili iwe rahisi kwa wengine pia kupita. Pita moja kwa moja kama wanapita wengine. Kiongozi wa msafara kutoka Arusha, Dar es Salaam, marafiki na viongozi wa msafara kutoka Moshi, naomba wafuate nyuma. Kikombe kwa upekee sana Dr. Swai pamoja na dada yetu mpendwa muuguzi Manjau Topista, naomba sogee pia upewe shada. Chukue shada hapa. Kutoa nafasi ya viongozi wa vyama na serikali, pite pia hapa mchukue shada.
Apumzike kwa amani.
Shada hapa. Jamani, usirudie njia hiyo. Tunapita, wengine wanapita huku moja kwa moja. Tunaenda upande wa pili. Ukishapamba tunaenda upande wa pili. Mwenyekiti wa ukoo wa Njau, naomba nenda pale nyuma na shada la ukoo. Jumuiya mfuate nyuma na shada la jumuiya. Mtakatifu Bwana. Wana ukoo fuateni nyuma na shada la ukoo pale juu pale. Jumuiya mtakuwa nyuma na shada la jumuiya. Kwaya karibuni pia mawarozi yenu. Karibuni sana. Tunapita moja kwa moja tunaenda kwenye kaburi ya mpendwa Mary. Wajukuu naomba mshike mishumaa kabisa mikononi iwashwe. Naomba wenye maua rozi mkononi karibuni sasa. Wale wenye maua rozi mikononi karibuni. Vitukuu wenye maua rozi mkononi naomba mje. Kati ya ukoo naomba mje na shada la ukoo. Tupite moja kwa moja. Nilivyowapenda kama vile nilivyo. Jumuiya mfuate nyuma na shada ya jumuiya. Tunawapa mpendane. Nyuma ya msalaba Pendani. Asante. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni. Naomba jumuiya mfate. Kati ya mishumaa ya wajukuu naomba iwashwe hapo. Wajukuu wote naomba mwashe mshumaa na vitukuu kwa wale walioko karibu. Karibu wajukuu na wenzi wao pia, kwa wale waliooa na kuolewa. Karibuni jumuiya. Jumuiya njoni. Nilivyowapenda ninyi sema Bwana. Raha ya milele umpe e Bwana. Raha ya milele umpe e Bwana. Mpendwa bibi yetu apumzike kwa amani. Basi niwashukuru jumuiya kwa heshima. Naomba sasa niwakaribishe wajukuu, zungukeni na hiyo mishumaa. Wajukuu naomba mzunguke na hiyo mishumaa, muenee. Wote wenye mishumaa naomba muenee, msiweke kwenye mashada, anzia chini, jiwe mwanzo lilipo chini kabisa.
Asante. Raha ya milele umpe e Bwana. Raha ya milele umpe e Bwana. Raha ya milele uwape e Bwana. Wapumzike kwa amani. Mama Shada.
Mungu ulimpa maisha ya duniani, umemuita sasa ili umpe maisha ya milele kule mbinguni. Tunakuomba ukamjalie aweze kuifikia ile tamaa aliyokuwa nayo. Tumeona kwa macho yetu bidii aliyoweka katika kupambana kama Mkristo katika kuishi imani yake. Tunakuomba e Bwana, kwa sadaka na majitoleo yote aliyofanya, ukamjalie heri ya milele mbinguni. Tunaomba na kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tunaukimbilia mlinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usizuie tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Apumzike kwa amani.
Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu, haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amen.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo, aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Basi kwa namna ya pekee Baba Shemasi pamoja na padri wa familia, na naomba tuweke hiyo shada. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Naomba kiupekee sana nimwalike baba na mama wa mpendwa wetu, mtoto wetu Maria J. Wilbard na mama na shada lenu, na ninaomba mtoto wa mpendwa wetu yule ambaye anaweza kufika hapa, naomba asogezwe, ataweka baada ya baba na mama. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Naomba mumsaidie ili aweze kuweka shada kwenye kaburi la mama yake. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Kwa namna ya pekee niwaalike kaka zake na dada zake na wenzi wao, kaka na dada na wenza wao, naomba mshike pamoja, soge, simame upande ule kule. Piga picha wapo sasa hivi. Okay. Shikeni pamoja makaka na madada na wenzi wao kwa pamoja.
Jamani, mashada mawili kwa nyie wote yanawatosha, mawili tu yanawatosha, mawili tu yanawatosha, tuna kundi bado. Haya, turudi hapa mbele. Rich, yanawatosha hayo matatu hapo. Naomba tuweke pamoja sasa wapendwa. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kwa namna ya pekee niwaombe babu yake kipenzi. Babu naomba apewe. Mama wadogo na wakubwa, baba wadogo na wakubwa wajiandae. Tuache njia kwa watu wa Mungu iwe rahisi kwa wale nawaita. Familia ya Shirima naomba wapewe shada. Godi, naomba wasaidie hapo wapewe shada mara moja. Asante sana familia ya Shirima, natosha. Kipekee niwaalike mama wadogo, mama wakubwa, baba wadogo, baba wakubwa, familia ya Njau. Mama wadogo na wajomba, familia ya Shirima wajiandae. Familia ya Njau, mama wadogo na wakubwa, mashada mawili yanawatosha. Mawili yanawatosha, tusogee. Yako huku tayari. Liko moja hilo. Mama wadogo na wakubwa, familia ya Shirima, tusubiri kidogo. Haya, familia ya Njau, naomba tuweke. Mama wadogo na wakubwa, familia ya Shirima, naomba tuweke pia. Ninaomba niwaalike mashangazi zake na mtoto wetu. Mashangazi, familia hii ya Njau, shangazi na kuomba uje. Ni shangazi. Naomba nitoe nafasi kwa namna ya pekee marafiki wa familia waliomkimbilia mfanyabiashara mwenzao Godi, waliomkimbilia mzee Shirima, wako nao pale Moshi, naomba wapewe mashada mawili. Kiongozi wa msafara kutoka Arusha, Moshi, Dar es Salaam, Mbeya, wale waliotoka pia kule Simanjiro, naomba wapewe mashada, tusogee huko tafadhali. Naomba niwaalike walimu waliomfundisha, lakini kwa namna ya pekee muombe Dr. Swai na wauguzi wengine walioko hapa, familia na wauguzi wengi. Ndipo alikuwa anamuuguza kwa karibu huyu binti kipindi ambacho alikuwa anaugua, kiongozwa na Mwanjao. Mwalimu, karibu. Dokta, naomba mshike pamoja na muuguzi hapo, tuweke katikati.
Apumzike kwa amani.
Asante. Mwalimu, naomba uweke tafadhali. Naomba kama kuna waliosoma naye pia, naomba niwape shada moja. Waliosoma naye. Wanaomuita marehemu binamu, naomba msogee. Wanaomuita binamu, naomba apewe shada. Naomba apewe shada. Shikeni pamoja tafadhali, mawili kwa wote. Mawili kwa wote. Amina. Naomba nitoe nafasi kwa majirani, marafiki, ndugu jamaa, wakati ukoo mjiandae na shada la ukoo. Karibuni sana. Marafiki, majirani, ndugu jamaa, ukoo jiandae na shada la ukoo. Upendo, upendo, upendo. Naomba kila mwenye uarozi aje. Ni amri ya Bwana Yesu, pendaneni. Ukoo subiri kidogo. Mungu. Una upendo Mungu. Tuache njia kwa ajili ya waombolezaji wengine, kati ukoo mkiwa mnajiandaa. Tupenda. Haya, sogeni nalo ukoo hilo, sogeni nalo ili msije. Upendo. Oh. Kwa Musa ni wana ukoo pia. Oh, naomba mshike pamoja wana ukoo. Ni amri ya Bwana Yesu, pendaneni,
Raha ya milele umpe Bwana. Weka chini, weka chini ile shada. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni wanukoo. Wakati jumuiya wanajiandaa, tumalizie yale mawarozi madogo madogo tuliyokuwa nayo. Niombe mashirika yale ya kitume ambayo bibi ametukutanisha tukaungana naye katika sala leo. Mashirika ya kitume, kwa wale wenye mawarozi msogee pia huku. Na tambua ndugu zetu wa shirika la Mama Ana, Rozari Hai, Legio Maria, Moyo wa Yesu. Kama kuna shirika lingine pia karibuni. Kwaya karibu pia. Mishumaa, watoto mabinamu endelee kushika mikononi, iwashwe. Watoto mabinamu, ndugu zake, mshike mikononi mishumaa. Naomba nilete shada la jumuiya sasa. Karibuni wanajumuiya na wimbo wenu. Tuache njia hapo kwa ajili ya jumuiya. Hivyo wapendani kama vile ninyi asema. Naomba tusogee na mishumaa hiyo. Kwaya naomba mwasindikize wale ndugu pamoja na mabinamu na mishumaa yao. Naomba tuzunguke kaburi pamoja, alafu tutasimika pamoja, tutachuchumaa, simika chini kabisa, tuzunguke. Naomba mpe mshumaa mtoto. Sogea huko tena, sogea. Asante. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike. Basi niwaalike utulivu wakati huu, muombe kiongozi kuhani wa Mungu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutumalizia utaratibu hapa. Tumalize, afutabarikiwa pia yale mapaji, na nitamkaribisha.
Neno la Bwana. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi uliyomjalia Maria. Tunakuomba popote pale ambapo kama mwanadamu alishindwa kuishi vyema kiroho, kwa sala zetu, kwa nia zetu mbalimbali katika kuomba, apate kukutana nawe uso kwa uso. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya leo ametujalia katika matukio haya ya huzuni, lakini ametujalia nguvu, tumehitimisha salama. Tunamuomba Roho wake Mtakatifu awasafirishe wote wanaoenda mbali na karibu. Tunamuomba abariki mapaji yaliyoandaliwa kwa siku ya leo, tutakapoyatumia yatupe nguvu ya kuendelea kumtumikia Mungu daima, anayetukumbusha wajibu wetu wa kuishi vyema hapa duniani ili mwisho wa maisha hapa duniani tushiriki furaha ya milele mbinguni. Mwenyezi Mungu bariki mapaji haya yote yaliandaliwa, tutakayotumia tupe nguvu Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ukoo inabaki tanga ndugu tutakaloanua siku ya Jumanne. Wengine tunaruhusiwa kuendelea na utaratibu.